Rehoboth Neno kwa Maombi kwa kipindi chote cha mwaka 2023 kama ilivyoandaliwa na viongozi wa kanisa. Utangulizi. Huduma hii ya Rehoboth Neno kwa Maombi ilianzishwa rasmi tarehe 5 Julai 2020 chini ya mwanzilishi kiongozi mchungaji wetu Pastor Godwin Ndelwa. Katika hali ya utendaji kazi, huduma hii ya Rehoboth Neno kwa Maombi ilipita ama kukaa katika maeneo yafuatayo: Kifuru, Tabata Kinyerezi, Msitu wa Nyuki, Tabata Kinyerezi, King'azi kwa Mbonde na mahali hapa tulipo sasa, yaani Malamba Mawili. Lakini ikumbuke ya kwamba hapa tulipo palikuaga na tawi la kanisa hili la Rehoboth Neno kwa Maombi kwa siku za awali. Huduma hii ya Rehoboth Neno kwa Maombi, Mungu ameipa neema ya kuwa na washirika wengi sana, zaidi ya 3,000 nje na ndani ya nchi. Lakini ndani ya kituo cha Rehoboth, yaani hapa kanisani, pana washirika 60, wakiwemo 30 ndio washirika hai, wanaume 6 pamoja na wanawake 24. Pigie Yesu makofi ya nguvu. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kutokana na ongezeko hili la mwaka 2023. Ni tofauti kabisa na miaka tuliyoipitia hapo nyuma. Kama mwaka 2022 washirika walikuwa 40, lakini washirika hai walikuwa 15. 2021 washirika walikuwa 20, washirika hai walikuwa 10. 2020 washirika walikuwa 10 na hai walikuwa 6. Pigia Yesu makofi. Uongozi. Ndugu washirika, mabibi na mabwana, kanisa letu lina safu ya uongozi kama ifuatavyo. Safu ya kwanza ni uongozi mkuu, safu ya pili ni uongozi wa kanisa, safu ya tatu ni uongozi wa idara. Uongozi mkuu. Uongozi huu una kiongozi mwanzilishi ambaye ndiye mkuu ama kiongozi alianzisha huduma hii kwa maono aliyopewa na Mungu, huduma ya Rehoboth Neno kwa Maombi, ambaye ni mchungaji wetu, baba yetu Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Piga Yesu makofi kwa ajili ya kiongozi mwanzilishi wa huduma hii. Kiongozi huyu hayuko peke yake, ameambatana pamoja na mke wake kipenzi, mama yetu Bi Elizabeth Godwin. Mpige Yesu makofi ya nguvu. Uongozi wa kanisa. Viongozi hao wa kanisa walipewa wakfu rasmi kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ambao ni Kelvin Thompson Mgaya ambaye ni mzee wetu wa kanisa, pamoja na Bi Margaret Polycarp Masenge ambaye ni katibu wa kanisa. Uongozi wa idara. Ndugu washirika, huduma hii ya Rehoboth ina idara mbalimbali kama ifuatavyo: idara ya vijana, idara ya wababa ama wanaume, idara ya uimbaji, idara ya uinjilisti, idara ya watoto. Idara hizi ambazo nimezitaja hapo juu hazina uongozi rasmi ambao umeteuliwa na kuwekwa wakfu, japo kuna viongozi ambao wanatenda kazi katika idara hizo. Idara ya wanawake ama wamama ina viongozi ambao walipewa rasmi kuteuliwa na kiongozi mwanzilishi ambaye ni mchungaji wetu, baba yetu Pastor Godwin, ambaye una uongozi kama ufuatavyo: Bi Eliwaza Disai ambaye ni mwenyekiti msaidizi, Josephine DC ambaye ni mtunza fedha, Irene Suleiman ambaye ni katibu na Doreen Salom ambaye ni mwenyekiti. Idara ya mashemasi: Mary Sajigwa, Matilda Bernard, Rosie Simon, Josephine DC. Viongozi wa idara hizi mbili walikabidhiwa rasmi kumtumikia Mungu. Pigie Yesu makofi. Matukio muhimu yaliyojiri 2023. Ndugu washirika, baba mchungaji pamoja na mama, katika kipindi cha mwaka 2023 matukio mbalimbali yalitokea na kushuhudiwa kwenye kanisa letu. Matukio hayo ni pamoja na semina ya wanawake ambayo ilifanyika tarehe 2 Tatu, kupokea wageni kutoka nchini Kongo, Arusha pamoja na makao makuu ya kanisa letu. Semina ya mahusiano na uchumi ambayo ilifanyika tarehe 12 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 10 2023. Semina ya ufungulivu maombi na neno ambayo ilifanyika tarehe 23 mpaka tarehe 25 mwezi wa 6 2023. Ubatizo ambao ulifanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ulifanyika tarehe 23 mwezi wa 12 na mwingine ulifanyika tarehe 21 mwezi wa 10. Pigie Yesu makofi. Mipango ya kanisa kwa mwaka 2023. Ndugu washirika, baba mchungaji pamoja na mama, kulikuwa na mipango mbalimbali ambayo iliwekwa kwa ajili ya mwaka 2023. Ifuatayo ni mipango ambayo iliwekwa ama kupangwa kwa mwaka 2023: kupata kiwanja chetu cha kanisa, kupata vipindi redioni pamoja na kwenye television, mikutano mikubwa miwili ya Injili, kwenda mlimani zaidi ya mara mbili, kugusa jamii yetu kwa ukubwa, kuongeza vifaa ama vitendea kazi katika huduma, mfano feni, viti, maboresho ya kanisa. Mipango iliyotimia kwa mwaka 2023. Ndugu washirika, ifuatayo ni mipango iliyotimia, japo sio kwa ukubwa ule tuliotazamia, lakini kwa kiasi iliguswa. Kupata kiwanja cha kanisa. Ndugu washirika, mpango huu haujakamilika hata kufikia nusu ya lengo, lakini tayari umeanza kufanyiwa kazi. Kupata vipindi redioni. Huu ni mpango ambao umefanikiwa hasa katika nchi ya Kongo kwenye redio Amani 87.5 FM. Kila Jumapili huwa wanarusha vipindi kuanzia saa 7 mchana. Na hapa kwetu tulipata fursa ya kufanya vipindi kwa uchache, lakini kwa nchini Kongo ulifanikiwa zaidi. Kugusa jamii kwa ukubwa. Huu mpango au kufanikiwa kwa ukubwa ambao tulikusudia, lakini kwa kiasi tuligusa maisha ya wahitaji. Pigie Yesu makofi. Mipango isiyotimia kwa mwaka 2023. Kufanya safari ya kwenda kufanya maombi mlimani. Mikutano miwili ya Injili haikufanyika. Kuongeza vitendea kazi kanisani. Vipindi vya television. Hii ni mipango ambayo haikufanikiwa. Mapato na matumizi. Ifuatayo ni taarifa fupi ya fedha ya kanisa katika kipindi cha mwaka 2023 kwa kuzingatia chanzo kikuu cha mapato yetu ni sisi wenyewe katika sadaka na michango mbalimbali. Mapato ya Januari mpaka Disemba, yaani mwezi wa kwanza mpaka 12 2023. Sadaka za Jumapili na sikukuu zote ni shilingi 2,027,160. Pigie Yesu makofi. Sadaka ya ujenzi ni shilingi 352,100. Sadaka ya zaka, safu hii inajumlisha zaka za aina mbili, ni shilingi 2,925,240. Jumla kuu ya mapato yote kwa mwaka 2023 ni shilingi 4,952,400. Pigie Yesu makofi.
Matumizi makubwa ndani ya kanisa ni kama yafuatayo: umeme, nauli za watumishi mbalimbali wa ndani na nje ya kanisa, maji pamoja na soda na matengenezo madogo madogo ya kanisa. Jumla ya matumizi kwa mwaka 2023 ni 342,100. Haleluya. Nitegemea mtakuwa mnaandika ili mpige hesabu vizuri, lakini mmekaa wakati mnachukua ripoti yenu ya mwaka. Amen. Mengineyo, ndugu wa shirika, yafuatayo ni mengineyo. Mchungaji pamoja na mama mchungaji waliunda kamati ambayo ilikuwa inasaidia majukumu ya kanisa pamoja na kumshauri mchungaji. Kamati hiyo ilikuwa na uongozi kama ifuatavyo: Bwana Semindu mwenyekiti, Bi Margaret katibu, Bi Eliwaza mtunza fedha, Bwana Kelvin mjumbe, Bi Josephine mjumbe, Bi Frida mjumbe pamoja na Bwana Joshua alikuwa ni mjumbe. Huduma ya Rehoboth kwa mmoja wao na washirika wote sambamba na mama mchungaji pamoja na baba waliweza kununua booster. Hii ni mengineyo. Huduma ya Rehoboth kwa moyo wa dhati, washirika pamoja na baba na mama mchungaji waliweza kukusanya kiasi cha fedha kwa awali kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Huduma ya Rehoboth kwa mshikamano wa washirika wote pamoja na baba na mama mchungaji waliweza kujiwekea kima cha taslimu shilingi 3,000 kwa ajili ya pango kwa mwaka huo kama kusaidia katika malipo. Baba na mama mchungaji walileta wazo la injili ya nje pamoja na vipindi vya matangazo ya hadhara, ama tunaweza kusema PA kwa kila tukio. Hivyo uinjilisti na injili ya nje ilifanyika sana katika mwaka wa 2023. Piga Yesu makofi. Shukrani. Shukrani za dhati ziende kwa Mungu Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu ambaye ametuongoza na kutulinda, kututetea, kutuwezesha kumaliza mwaka 2023. Shukrani ziende kwa baba mchungaji pamoja na mama mchungaji kwa kujitoa kwa mali, maarifa na kila kitu, kila kitu. Mungu awabariki sana. Shukrani ziende kwa viongozi wote wa kanisa pamoja na idara. Mungu awabariki sana. Shukrani ziende kwako wewe mpendwa ambaye umeshirikiana na huduma hii toka mwanzo Januari 2023 mpaka tukamaliza mwaka pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana. Shukrani kwa majirani zetu wote ambao wanatuzunguka. Kuna wakati tunawakwaza, wanatuvumilia. Kuna wakati wengine wanachoka, wanasema ni makelele yetu, lakini wanatuvumilia kwa ajili ya Mungu. Mungu awabariki mahali popote wanasikia, hawabariki sana sana sana. Shukrani kwa serikali yetu. Mungu aibariki kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Tunapata amani, wanatulinda, wanajitahidi kutenda kazi, tunashirikiana nao. Mungu awabariki sana sana sana. Shukrani kwa Washirika wote kwa ujumla wetu, ikiwemo na mimi na wengine na wengine na wengine. Mungu awabariki sana. Ombi, tunaomba radhi sana kwa yote ambayo tuliyafanya yakawa makwazo, machukizo, maumivu, kukatishwa tamaa, kuchoka, kukera, kukurudisha nyuma kwa mwaka 2023. Kama viongozi ninaomba radhi sana, tusamehewe, tusamehe, tusamehe. Sisi ni wanadamu, tusamehe sana. Mungu awabariki. Hitimisho. Baba na mama mchungaji na ndugu washirika wetu, tunaomba muipokee taarifa hii na kuikubali na kuidhinisha kwamba ni taarifa sahihi kwa ajili ya rekodi ya kanisa letu. Kwa moyo wa dhati tunawashukuru waliosikiliza na Mungu awabariki sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Namuomba mama pamoja na baba waje waipokee hii ripoti, na mzee wa kanisa tutakuja kupokea nyingine. Awabariki. Mzee wa kanisa, maliza tuchukue picha tukuombe. Hiyo utapokea wewe kwa niaba ya viongozi wote, utaitunza. Ama ndio kutoka bila mkono. Nilitaka nipate hapo baraka. Na mimi naweza kama amen. Asante, karibu mzee. Kiwe wote na Bwana Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana sana sana. Mungu akubariki katibu kwa ajili ya kuandaa ripoti nzuri. Mungu akubariki sana. Samahani kwa kuwapotezea muda, lakini hiyo ndio ripoti ya kanisa letu. Nikiwa kama mzee wa kanisa wa mahali hapa, ninawaomba yale madhaifu ambayo tumeona mwaka 2023 tuachane nayo. Tunaomba radhi kama alivyosema katibu, tunaomba radhi, mtusamee kwa yote. Na huu tumeingia ni mwaka mwingine wa 2024. Tunaomba ushirikiano wenu, tushiriki pamoja kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja na tena kwa uaminifu. Mimi sina mengi, Mungu awabariki, awabariki sana. Na washukuru sana viongozi wa idara zote, Mungu awabariki sana. Na washukuru kwa ushirikiano wenu mzuri. Na kushukuru sana baba, Mungu akubariki sana sana baba yetu. Mungu akupe maisha marefu na yenye baraka tele. Na kushukuru sana mama yangu, Mungu akubariki sana sana sana, na Mungu akupe maisha marefu na yenye baraka tele, ili muendelee kutufundisha kufika kule ambako Mungu amekusudia tufike. Mungu awabariki sana. Huu ndio mwisho wa matangazo yangu.
Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Basi kwa kumaliza, nichukue nafasi hii pia kutoa pole kwa Mama Johnson, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumemwona amefika hapa kanisani, nisije nikalisahau hilo. Alikuwa amepitia changamoto kidogo za kiafya, lakini Mungu ni mwema, tumemwona tena. Piga Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Lakini pia nipende kutoa tangazo kwamba mwezi wa pili tutakuwa na maombi ya siku 21. Amen. Kwa hiyo ninaomba tujiandae ili kila mmoja ashiriki. Tumeona tutoe tangazo mapema ili watu wajiandae kisaikolojia ili iwe ya maana sana. Sema amen. Basi kwa kusema hayo, tutakuwa tumefika mwisho wa ibada. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya ibada nzuri tunaiahirisha.
Tangulie kila moja moja, utembee pamoja naye, tulinde, tusimamie, ifanye wiki hii ikawe ya baraka na neema katika kila jambo na kila eneo, katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako. Amen. Mungu awabariki.